Mfano ni mmoja, nikichukua shilingi 500 nilionayo mfukoni au hata 1,000 kwa mfano shilingi 1,000 nitakapoichukua na kukupatia 1,000 ukawa nayo hii shilingi 1,000 ukaishi nayo ukaitumia, pengine kununulia chakula hata arabi hapa chuo kikuu, au ukatumia kununua kalamu, au ukatumia kufanya jambo lolote ambalo nimekupatia fedha ambayo mimi nimeitafuta. Matokeo yake ni kwamba kuna siku utakuja kuilipa, si kwa ubaya, lakini ulitendewa wema, utatenda wema. Nakumbuka katika Biblia kuna kisa kimoja cha Sauli. Sauli alikuwahi kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Sauli alivyokuwa mfalme alifanya mabaya machoni pa Bwana, na wakati mwingine mpaka moyo wa Bwana uliamua kumkataa, akasema nimemkataa Sauli. Sikiliza, Sauli alitenda vibaya kwa Waamaleki. Alivyotenda vibaya kwa wale watu, changamoto ilivyokuja kujitokeza ni moja tu, ule ubaya aliyoutenda Sauli, ule ubaya aliyoutenda Sauli ulikuja kulipwa kwa mtoto wake, mjukuu wake, mjukuu ambaye ni mtoto wa mtoto wake mpendwa Jonathan. Mtoto alikuwa akiitwa Mephibosheth, pamoja na watu wengine. Waliuawa watu takribani saba, wakaja kudaiwa na wale watu waliouawa wakati wa Sauli, wakadaiwa watu saba ambao walitundikwa katika misalaba kwa sababu ya hisani mbaya ya Sauli. Sauli alisababisha maafa makubwa. Sauli alisababisha hawa vijana wakauawa. Mama mzazi wa hawa vijana anaenda kulala usiku pale katika miili ya watoto wake iliyotundikwa katika misalaba, analia kwa machungu, analia kwa sauti, wanyama usiku wasije wakala mizoga ile, ndege mchana wasije wakadonoa, kwa sababu tu ya hisani mbaya aliyoifanya Sauli. Nakuita leo na kukuambia hisani hulipwa. Tutoe misaada, mpatie rafiki yako chakula ale, mpatie fedha apate matumizi, lakini pia mpatie furaha rafiki yako. Si kila kitu ambacho kinaitwa hisani kinaenda kwa jina la fedha, kinaenda kwa jina la mali. Kuna zingine ni hali ambazo watu wanahitaji kupatiwa. Najihisi huzuni, ninatamani kupata furaha. Kama ilivyo ada, furaha yangu iko kwa mtu mwingine. Natamani kupata furaha. Unapaswa kunipatia furaha wewe uliye naye furaha hiyo. Hiyo ndio hisani, na hisani hulipwa. Leo nitakupatia furaha, kuna siku utanikuta nina huzuni, utanipatia furaha, na huo ndio ushirikiano ambao unatakiwa kufanyika katika maisha haya. Nikusihi, kila unapokuwa unatoa, kumbuka hisani inalipwa. Lazima utapokea, lazima utatoa. Mungu akubariki unapopanga kufanya hisani nzuri kwa watu, isiyokuwa na kinyongo, isiyokuwa ya kukumbukwa kwamba nilimpatia fulani lazima nirudishie. La, hisani hairudishwi. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tunapojipanga kutengeneza maisha ya watu, tunapojipanga kuwapatia watu hali na mali kwa kuonesha upendo wetu kwao. Uwe na wakati mzuri unapopanga kutenda hisani.
Amen.